Ndugu waandishi wa habari, kwa jina naitwa Solomon Itunda, katibu msaidizi mkuu idara ya organization CCM Taifa. Naomba nitumie fursa hii kwa niaba ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa kuujulisha umma wa Tanzania na wana CCM wote kuhusu mchakato unaoendelea ndani ya chama chetu wa kuchukua na kurejesha fomu za kuomba kuteuliwa na chama kugombea nafasi ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtakumbuka zoezi letu lilianza tarehe 10 na tunatarajia kuhitimisha tarehe 15 saa 10 jioni. Leo ni siku ya tatu ya zoezi letu. Naomba kuwataarifu kwamba katika ofisi zetu tatu ambazo zoezi hili linaendeshwa kwa maana ya Dodoma makao makuu ya chama, ofisi ndogo Lumumba Dar es Salaam, pamoja na afisi kuu Zanzibar, waliojitokeza kuchukua fomu leo tarehe 12 mwezi wa kwanza 2022 ni kama ifuatavyo. Ofisi ya makao makuu ya Chama cha Mapinduzi waliochukua ni Dr. Musa Shafii Ngonyani, 2 Faraji M Rushagama, 3 Hamisi Sadiki Rajabu, 4 Dr. Titus Mlengea Kamani, 5 Asia Juma Abdalla. Ofisi ndogo ya Chama cha Mapinduzi Dar es Salaam, waliochukua fomu wa kwanza ni Festo John Kipate, wa pili ni George Francis Nangale, wa tatu ni Barua Abdi Mwakilanga, wa nne ni Zahoro Rashidi Hanuna, wa tano ni Andrew John Chenge, wa sita ni Thomas David Kirumbunyo, wa saba ni Angelina Belo John. Afisi kuu Zanzibar amejitokeza mwanachama wa Chama cha Mapinduzi mmoja ambaye ni Injinia Abdulazizi Jadi Hussein. Ndugu waandishi wa habari, zoezi letu kama nilivyowaeleza jana na waeleza tena kwamba linaendelea kesho. Tunalihitimisha tarehe 15 saa 10 jioni. Naomba mtusaidie kuwajulisha wanachama wa Chama cha Mapinduzi na Watanzania kwamba taarifa zinazoenea mitandaoni za wanachama wa Chama cha Mapinduzi waliochukua fomu toka kuanza kwa zoezi letu nyingine si sahihi. Taarifa sahihi ni hizi ambazo tunawapa kila jioni baada ya kufunga zoezi letu. Hivyo basi, toka tarehe 10 mpaka tarehe ya leo tunafunga zoezi letu, wanachama jumla waliochukua fomu ni 30. Naomba kuwasilisha.
Naitwa Dr. Titus Mlengea Kamani, nikitokea mkoa wa Simiyu, lakini mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Nimeshika nafasi mbalimbali katika uongozi wa chama, na kwa mazingira ya shughuli hii imetokea nafasi ya spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa utaratibu vyama vinaalikwa kuwasilisha wagombea. Sasa chama kinahitaji kupata watu wazuri wenye uzoefu na wenye uwezo wa kufanya hiyo shughuli, maana kazi ya spika sio kazi nyepesi, ni moja ya mihimili muhimu katika nchi. Kwa hiyo mimi ni mwanachama ambaye nidhani ninazo sifa. Nimekuwa waziri katika serikali ya Tanzania, nimekuwa mbunge, lakini nimekuwa mbunge wa bunge la nchi za kusini mwa Afrika na kuwa mweka hazina wake. Lakini nimekuwa, kwa sababu shughuli hii unawasilishwa na chama, kwa sababu unawasilishwa na chama, ni vizuri vile vile ukakifahamu chama chako vizuri. Nimekuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Simiyu kwa miaka 5 na mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa na mkutano mkuu. Kwa hiyo kisiasa, kiserikali, lakini kimahusiano nadhani ninaweza kutoa mchango muhimu sana kwa nchi yangu kupitia nafasi hii. Lakini nafahamu Katika kipindi hiki unafahamu jinsi awamu ya tano ilivyoingia, ya tano, ya sita ilivyoingia katika uongozi. Sasa kumekuwa na hali ya utofauti wa mawazo. Muhimili wa bunge una nafasi muhimu sana wa kuweka umoja na kuleta mshikamano wa ndani ya wabunge, lakini kwa nchi vile vile kuwa na mshikamano na mihimili mingine. Kuwa na mshikamano wa mihimili haimaanishi kwamba msikosoane, haimaanishi kwamba mbebane, lakini katika namna iliyo nzuri ya kujengana, kwa sababu tunajenga nchi moja, tunajenga nyumba moja, hakuna sababu ya kugombea vitu.
Shukuru sana ndugu waandishi wa habari. Jina langu mimi naitwa Asia Juma Abdalla, ni kiongozi mstaafu, nilikuwa mkuu wa wilaya kuanzia 2016 mpaka 2020 Juni. Kwa hiyo ni kada mtiifu, ni kada mwaminifu, ni kada mzalendo wa Chama cha Mapinduzi, lakini ni raia mzalendo wa nchi hii yetu ya Tanzania. Kwa hiyo katika hili zoezi la kuchukua fomu, kama ambavyo tunajua lilitangazwa, kibali kilitoka kwenye chama kupitia katibu mwenezi CCM Taifa, na mimi nimetafakari kwa makini sana. Nimeshirikisha familia, nimeshirikisha watu mbalimbali, na mimi mwenyewe nimejipima nikaona kwamba ni wakati mwafaka wa kushiriki zoezi hili la kikatiba kama mwanamke ambaye nina uwezo wa kuongoza jamii, nina uwezo wa kuongoza taasisi yoyote ile, na najua nchi yetu ilikotoka, ilipo na inapoenda, na nchi yetu kwa sasa hivi inahitaji viongozi wa aina gani. Na kwa sababu hizo, na mimi sifa nilizonazo nikijipima ninazo sifa zote, kwa sababu ninazo, nia ninayo, na kwa sababu ni mzalendo wa taifa hili, nimeona kabisa nishiriki zoezi hili la kikatiba kwa sababu ni zoezi ambalo kila Mtanzania mwenye sifa kama zilivyotajwa kwenye ibara ya 84, na mimi nimezikidhi sifa zile. Kwa hiyo nawashukuru kwamba leo nimefika siku kama hii, siku ya leo, kushiriki zoezi hili, na nimevutiwa sana na uongozi wa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mimi sijaanza kumfuatilia leo Mama Samia. Nimeanza kumfuatilia tangu miaka ya 2000 mwanzoni akiwa mbunge kutoka Zanzibar, baadaye akaja bara, baadaye akaingia kwenye bunge la katiba lile akiwa kama makamu mwenyekiti, na baadaye akawa makamu rais, na Mwenyezi Mungu amemjalia amekuwa rais wa nchi yetu tukufu ya Tanzania.